Simba hatukubadili timu, tuna timu ile ile ambayo mwaka jana walikuwa wanatukimbia wenzetu, wakampa adhabu na Azamu kwenda kututemea kombe moja la Federation, si umenielewa? Ndio Simba inaenda ile ile. Kwa mechi hii inayokuja mimi sina shaka, mimi naenda kukabiliana na watu ambao wameleta ongezeko jipya na wastaafu wengi. Wamesajili vizuri. Profile ya wachezaji wa Yanga ni profile kubwa. Profile haiwezi kuishi. Clatous Chota Chama ulipiga pasi nyingi. Piga leo wakati tunataka timu ikashinde.
Okay.
Naam.
Waguse wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans. Jana wamefanya tamasha lao, tumeona mengi yamefanyika, lakini kubwa zaidi kwenye pitch ambapo wamepoteza bao 2-1. Namna ambavyo magoli yamefungwa, maswali yamekuwa ni mengi. Wengine wanasema ni magoli mepesi, wengine wanasema timu haina muunganiko, lakini wengine vile vile bado wana imani ya kusema kwamba ni swala la muda tu.
Mpira kwanza ni mchezo wa imani. Kwa sababu mpira unaweza kuja na timu bora ukapewa mechi ngumu na timu dhaifu na wakapata matokeo. Mpira ni mchezo wa imani. Lakini si hatutaki sasa imani izungumziwe tena, turudini jamani. Kabla ya mechi ya jana, Simba walivyokuwa wanafanya kule kwenye mashindano walioalikwa ya Kagame, Yanga achezi. Mechi moja akacheza na timu daraja la tatu, sijui wanajeshi, akawapiga bakora 7. Hatukuona. Mimi sikuona. Wachambuzi walivyokuwa wanawazungumza Yanga na usajili ni haya ambao saizi wanaweza kuzungumza yale yale. Huu ndio mchezo wa mpira, unatakiwa subira sana. Yanga waendelee kusubiri. Yaani wawe na subira kubwa, wasiwe waoga. Wana wachezaji kweli, sisi tumesema profile ni kubwa, ni wastafu. Tulichogundua jana ni timu ya Simba kwenda kuwauliza maswali tu hawa wastafu. Hakuna jibu litakalotoka kwa mujibu wa nilivyoona jana. Labda itokee mwalimu awe kaficha, na sio kweli huwezi kuficha kwa mstafu. Mstafu akitoka jasho tu anacheza.
Sheikh Tule, teka la kutumainiwa la mabao la Young Africans.
Yule mwenye ndevu nyingi. Ni kweli jana hata goli lenyewe alikuwa kama anaswalisha kwa sababu alikuwa offside. Yaani na zile ndevu mimi nilijua Imamu. Nisiwe mnafiki nikasema Imamu alisimama eneo sahihi.
Sema teka awe na umbo.
Mimi sijakataa umbo, nimemsifu jamani, mimi sijaeleweka. Eneo kwanza, kazi ya kwanza ya namba 9 awe eneo la kufunga, alikuwa eneo la kufunga. Ila tu maskini ya Mungu ule mshika kibendera mwanadada, una beji ya FIFA haujaona au kusudi. Mimi nimegundua jambo kubwa sana. Yanga waache siasa. Wawe serious, waache siasa. Kama kweli kwa Shalulile ilitumika 1.8. Shalulile sio kama Feston Kalala Mayele. Mayele alikuwa na roho mbaya sana. Yaani yule jamaa amezaliwa kufunga. Yule ungempa ngozi nyeupe Lewandowski yule. Yuko kila eneo unamkuta. Shalulile ni kweli mzuri, nimekuona jana, lakini mpaka upigiwe pasi za mwisho. Sasa Chama kaondoka Yanga. Hamna mtu wa Yanga anapiga pasi za mwisho. Mimi sio mnafiki. Mimi nina dunia peke yangu. Mimi ni influencer mwenye dunia peke yangu. Sitaki unafiki. Nimeona jana ujangala mkubwa tu. Na kitakachokwenda kutokea ni kile kile. Talalamikia waamuzi sisi mpaka siku watakaosema Yanga si basi.
Sefu, kwa maana unavyoongea unaonesha kwamba pengine kunaweza kuwa na urahisi kwa upande wenu siku ya tarehe 12.
Usiseme pengine, sisi tunakwenda kucheza na kibonde wetu kwa msimu huu wa jana na huu tuliokuwa nao. Miongoni mwa timu ambazo hazitusumbui ni Yanga, kwa sababu hebu nisikilize hapa mi point yangu. Timu yangu nimegundua nyuma ya mpira, yani nyuma ya mpira akiwa adui amezuia muda wote, nateseka sana kufunga. Wewe hatuwezi kukubaliana Yanga watakaa kama walivyokaa polisi. Ni kosa wachezaji wa Simba ukafunguka. Libasse umwambii kitu kwa wachezaji watatu. Umenielewa? Aura unamfahamu tabia yake. Mwamba bahati mbaya alipita katika msiba, Mwenyezi Mungu alipanga, tumemfariji saizi katulia. Elie Mpanzu naye wachezaji wawili hawamwambii kitu. Hebu haya arudi upande wa Yanga, nani anaweza kutusumbua? Yaani kabaki yule beki bora pale nyuma. Nani? Allan Okello mzuri kwenye kupiga pasi na kufunga. Mimi nakusudia man to man, Allan Okello unaweza kumchukua nani? Siku zile ulimkuta Mwamba kateleza uwanja una maji, sasa hivi hamna msimu wa mvua. Kaka, acha bwana, sisi tunaenda kufunga. Lazima hamna hiari katika hilo. Labda sasa narudia, waamuzi waendelee kuwabeba.
Lakini kama watafuata sheria?
Kaka, wasipofungwa ndai 10,000.
Kama
waamuzi watafuata sheria?
Iweke sawa.
Kama waamuzi watafuata sheria, yani tunawafunga goli la haki kama alofunga mwalimu, wasiseme offside. Wakitoka ni dai shilingi 10,000.
Kama waamuzi watafuata sheria.
Basi ndio kitu tunachokitaka hiko. Waamuzi tu wafuate sheria. Mimi kuwafunga Yanga ni faradhi. Ni miongoni mwa timu ya ovyo tu. Kuanzia management ya Yanga mpaka huku chini.
Pesa iko benki.
Na ndio inapokaa Ally Kamwe hajui kama hela inakaa benki. Kumbe Ally Kamwe hajawahi kumiliki hata milioni 5, hajui hela inakaa benki. Yaani Mohamed hela yake unaiweka wapi? Ukiweka gorofani watu watatoboa. Ally Kamwe umri ule hajui kama hela inakaa benki. Hela inaishi benki.
Wanasema pesa iko mfuko wa shati wa kwao.
Upi? Aso hela haikai. Haikai. Iwe milioni 10 unawekaje mfuko wa shati? Tajiri namba 1 nchi hii kwa mujibu wa majarida yote ni Mohamed. Fedha anaomiliki Mohamed, nenda kwenye tathmini, Bakhresa akiunga mara 4 afikie.
Unasema?
Nirudie, sio dhambi, na hata Bakhresa akisikia hawezi kubisha. Fedha anaomiliki Mohamed, Bakhresa akiunga mara 4 afikie. Sasa Mohamed akichukua bilioni 1 akaiweka benki tu, alafu asende kuichukua, akaenda mwisho wa mwaka anakutana na faida milioni 200, hela itakaa wapi?
Lazima ikakae benki.
Ally Kamwe mshamba, kisha sijapata kuona mtu mshamba duniani kama yule. Hajui.
Jana kaingia kachapisha kabisa.
Sio hajui maskini, sasa hajawahi kupata hela. Ile nyumba yenyewe alojenga kajengewa. Engineer alienda pale, umeelewa, cement hajawahi kushika hela. Hajui kama hela inakaa benki.
Sefu, kwa heshima na taazima tumezungumza mengi.
Naam.
Salamu zako kwa wananchi kuelekea siku ya tarehe 12.
Wawe na subira, yani wavumilie kwa sababu kinachoenda kuwakuta sio kizuri. Na mimi nawajua wana tabia moja, ngoja nikumbushe tabia yao na watu watakumbuka. Yanga ni mafundi sana. Mafundi sana, sikia hili tukio. Yanga kuna muda walikuwa hawamtaki Nchunga. Msomi huwezi kuwaongoza. Nisikilize vizuri. Nchunga alikuwa msomi wa kisheria, akawa anawapeleka Yanga kisheria. Yanga wakamgomea ondoka. Mtoto akasema utaratibu, yani sheria, ujue mtu wa sheria anataka sheria ifuatwe. Wakamwambia sasa utaondoka. Likaenda kundi pale nyumbani kwa Yanga, hawana mfuko hawana nini. Hii nasemaga kila siku. Lakini nyumba ilijaa mavi. Yaani mtu hajabeba mfuko. Alichokuwa anafanya anaweka mkono huku anakunya, anatupa tu kama jiwe.
Kumbe na wao wanakufanya.
Adabu hawana hata kidogo. Sasa wasifanye hili kwa huyu kiongozi walomteua engineer. Wasifanye hili. Umeelewa vizuri? Wafanye subira, tutawagonga tu, hiyo haina shida. Tutaanza kuchukua kombe kwa sababu mwaka uliopita tumekosa kombe moja kwa sababu ya waamuzi. Mechi ya Zanzibar ingeamuliwa kwa haki, bingwa Simba. Ila moja akalitema yeye akatupa Zanzibar na mwenzie akatupa kombe yeye na Azam. Na mwaka huu tunachukua jingine kutoka kwenye mikono yake ngao. Hivi? Weka mimi ndo Seif Simba bwana. Mimi sijawahi kudanganya. Asante sana.